Tira, tira. Ukamate. Oh, huwezi kufanyia hivyo. Unafikiri utanitupa mimi?
Wewe usiingie kwangu.
Kwa majina yangu hapa ni Apostle Wycliffe. Pale YouTube anajulikana kama Apostle Wiki, Apostle Wiki. Na hapa hivi kuna mwenzangu anaitwa Mtoto Lumuchele. Juu hata ukienda pale YouTube utapata kuna video nimejaribu kufanya naye kazi pale hivyo, na kuna habari imetufikia fikia hapa, inasikitisha sana, inasikitisha mpaka hata tukashangaa, Mtoto Lumuchele hii mambo anaweza fanya kitu kama hiyo. Kuna news imetrend pale YouTube, Instagram, Viusasa, kila kwa mtandao, mpaka iko Facebook, iko Twitter. Mtoto Lumuchele akiwa amevulia manguo, ako uji. Sasa sisi kama wenzake tukashtuka juu Mtoto Lumuchele ni mstiri wangu, namjua, tunafanya na yeye kazi, na hata juzi akaniambia amereform yeye, hata nilimkuta akisoma Biblia akaniambia ameokoka, lakini kidogo hii video yeye ndiye atatueleza, sijui ilitoka kabla hajaokoka, sijui kitendo ilifanyika kama ameokoka, mwenyewe ndiye ako na ukweli atatuambia. So acha nimpigie simu mwenyewe akuje hapa kwa studio, at least watu mafano watu watatumaliza. Hey, kwa sababu wanasema apostle unatembea na mtu na anaipishwa na mama tena anatembea uchi. Wacha nimtafute mwenyewe akuje atuambie kinakaupaka ya hiyo maneno kulikuwa aje. Mtoto Lumuchele, chukua simu tafadhali.
Halo,
Yes, hello, habari yako Mtoto Lumuchele?
poa sana. Naongea na nani?
Kama kawaida unaongea na Apostle hapa hivi. Nilikuwa kwa studio hapa kidogo, kuna habari yako imetufikia fikia hapa, kuna kabito fulani kame trend YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Yeah, ukikuwa umevuliwa manguo na wamama wengine watatu hivi, na walikuwa wamama wanono. Sasa si nilishindwa, washikaji wetu wanatuuliza, watazamaji, mafani wangu wanatuuliza, wananiuliza Mtoto Lumuchele ambaye tunajua yeye ndiye amefanya haya yote na kulikuwa kuwa aje ndiye akafanya hivyo. So tafadhali Mtoto Lumuchele, tunakuhitaji kwa studio, ukuje ukaweza kuambia mafani wako kinaka ubaka ya hii maneno jinsi yalivyokuwa. Juu mimi nikisema mimi hata mwenyewe sijui, wewe ndio unajua. Tafadhali tunakuhitaji kwa studio.
Sawa sawa, nitakuja sahi sahi tu.
Karibu. Barabara kabisa. Tuko ndani ya studio. Pale awali mliona nikipigia Mtoto Lumuchele simu nikimwambia kwamba akaweza kuja kwa studio, akaweza kutuelezea kinakaupaka ya maneno ambayo ilipatikana kwa YouTube, kwa mtandao ikisambaa ya kwamba akikuwa ako uji. Na kwa part mzuri Mtoto Lumuchele acha kaa sana, nimepiga simu kwa muda kidogo akaingia kwa studio. So Mtoto Lumuchele, hapa mafanu wetu wanalia, mafanu wetu wanalalamika, mafanu wetu wanaongea mambo mengi sana kukuhusu, kwa sababu kuna ile clip ambayo ilitrend ukikuwa umetolewa manguo.
Eh, ile kilipu ilifanyika kule Kabrengo.
Yes.
Ah, hiyo kilipu ilikuwa ya kusikitisha sana juu hiyo kilipu, unajua mtu kama pato cha wakoko unafanyanga vitu zingine zenye yani zile asipendezi Mungu.
Huwa unajikuta kwa mambo mabaya. Unajua sasa nilikuwa natumia sana sana mihadarati, natumia sana sana kama bangi, natumia vitu kama pombe nini nini.
Mhm. Yes. Mm, mm, mm.
Sasa kuna ule mama mmoja
Mm.
bwana yake alikuwa anafanya kazi kule Nairobi. Sasa venye alikuwa anafanya kazi kule Nairobi, sasa huyo mama tulikuwa ni mabeshte na yeye akaniambia, sasa kuliko wewe ukae tu bure na naona wewe una mtu, unaweza kuja nini ukanipeanga kachai kidogo na kisha tunaenda shoti na wewe.
Mhm. Mm.
Sasa siku moja mm,
Kidogo kidogo Lumuchele. Hapo sijakuelewa vizuri. Kwa sababu mtoto Lumuchele amesema hapa kitu.
mm.
Amesema ya kwamba bwana ya mwanamke alienda kazi Nairobi na akamwambia ati akuje wakae na yeye, akimpea kashoti. Hii kashoti ni nini?
Hii kashoti ni ile kitu mtu watu wanga wanaelewana, mnaenda kando, mnafanya mambo yenu kidogo.
Ngoja ngoja mtoto Lumuchele. Kuwa wazi.
Mm,
Kuwa wazi kwa sababu watazamaji wanakutazama na watazamaji wanataka wajue ni nini ilifanyika.
mm, mm,
Kwa sababu ukisema kwenda short, unafikiri wanasema kufanya maneno yetu.
mm.
Ilikuwa maneno kani kani hayo?
Sasa hapo hivyo nikiwa kule upande wa Kaburengu, niliweza kukutana na mama mmoja na tukakuwa na yeye ubeshte, na bwana yake alikuwa anafanya kazi Nairobi.
Yes. Yes. Mm.
Na venye alikuwa anafanya kazi Nairobi, alafu akaniambia juu bwana yangu ako mbali na we naangalianga we una mtu, unaweza kuja tusaidiane hii mambo. Sasa venye tulikuwa tunakuja tunaambia watoto tunatuma watoto kwa duka, watoto wakirudi wanapata tumejifungia kwa nyumba.
Mhm.
Tunakuja tunatuma watoto, watoto wanakuja tumejifungia.
Oh, sawa, ngoja.
Sasa
Sasa mtoto Lumuchele unataka kusema mlikuwa mnafanya tendo la ndoa na huyo mama.
tulikuwa tunafanya tendo la ndoa na ule mama. Sasa hao watoto walienda kuambia wamama ati walienda kuambia wamama kule nje ati mama na kijana fulani hivi huwa wanakuja wanajifungia hapa hivi kwa nyumba. Sasa
Ngoja ngoja mtoto Lumuchele. Sasa unaposema ya kwamba watoto wakaenda kuambia mama mwingine, mama wengine pale nje. So ni kitu ulikuwa unafanya karibu kila siku.
Ni ile kitu yenye tumefanya kwa muda kama ya mwezi mmoja hivi. Ni ile kitu yani yenye tulikuwa tumefanya mpaka tumezoea, tumeanza yani ni tunafanya tu kwa kila siku.
Sawa. Sasa it's like ilikuwa tabia mmezoea kufanya, lakini sasa siku za mwizi na kwanza sasa tuseme siku ilikufikia.
Siku ilinifikia yenyewe venye siku iliweza kunifikia na wale watoto venye walienda kuambia wamama wengine kule nje.
Yes.
Sasa hao wamama waliweza kumbe kutupangia njama. Sasa venye walitupangia njama, siku moja mi nikakuja tu kama kawaida venye nimezoea kukuchanga kwa kila siku na pia huyu mama 200 tunaingia pale tunafanya mambo yetu.
Yes, yes. Yes. Mm.
Sasa venye tulikuwa tumeingia, kumbe watu wako nje. Sasa waliweza kunifumania na ule mama wakaweza kunipika vita ingine ya mwizi. Na venye waliweza kunipika vita ingine ya mwizi, wakaweza kuniumiza vibaya sana, wakanipika hadi wakanitoa nguo zote nikabaki tu uchi. Sasa hapo mahali sasa niliweza kuenda nikakaa chini nikarecover na nikareform, nikaona hiyo mambo ni tabia mbaya, siwezi rudia kitu kama hiyo. Nikaona njia mzuri ni kumtafuta tu Mungu.
Because nimeona mtoto Lumuchele, watazamaji kwa hakika amekuja na Biblia kwa studio.
Hii ni Biblia nimetembea nayo.
Inadhihirisha ya kwamba hii ni Biblia mtoto Lumuchele amekuja nayo kwa studio.
Hii ni Biblia nimetembea nayo.
Inasemekana ya kwamba mtoto Lumuchele aliamua kutokea kwa hiyo kitendo ambacho kilifanyika, aliamua kureform, na hata saa hii ameniambia kwamba wakati tulikuwa tunaongea naye akasema ya kwamba kuna wimbo ametoa ambapo inasema vijana tuokoke.
Na kwa
Mtoto Lumuchele, sasa tuseme ulifika fika wapi ndio ukatoa hiyo wimbo ya vijana tuokoke?
sasa hapo hivyo mahali penye nilienda nikapikwa vibaya, venye niliweza kupikwa, nikaenda nikarecover, nikatumia pesa mingi sana kwa kuweza kutibiwa. Na tena nikaona ni kitu ya aibu, venye nilifanyiwa mambo za aibu hivyo kule Kaburengu. Hata kutembea tu ikakuwa shida. Sasa nikaenda nikaona njia mzuri ni kumtafuta tu Yesu. Sasa nikaamua kuwaambia vijana yani waache tabia kama hizo. Ndio kwa maana nikaweza kutunga ngoma moja inaitwa Vijana Tuokoke, na nikaiweka YouTube na hiyo ngoma ikahit sana kwa vijana.
Yes, yes, yes.
Hata ukienda kule Chimoi utapata hiyo ngoma ni vijana tu wana play hiyo ngoma na inapika tena poa.
Ngoja mtoto Lumuchele. Sasa mtoto Lumuchele ako pale sasa, ako ndani ya studio hapa.
Tuko naye mimi kama Apostle Wycliffe, na mtoto Lumuchele ni kijana mzuri sana, kwa sababu ni vigumu sana upate kitu imetrend kama mtu ajitokeze akuje kwa kamera peupe aonekane kwa TV akiwochiwa na ayupo yenye alifanyiwa. Na tumeelewa ya kwamba mtoto Lumuchele ako kupande kwake aingie kwa hiyo mteko. Ni mama alimshawishi kwa sababu msee hakukua.
Ilikuwa kwa
Na wamama ambao mnakaa ushako, nataka kuambia kwamba mkipata vijana kama hawa wameanza kukua kimuziki, msianze kuwatumia kuwaharibu, kwa sababu Mungu hii ndio anapeana ghadhabu. Huyu kijana Yesu ako na njaa, lakini sasa kama ako na njaa, maybe huko nje ako na wasichana wako expensive, anaona ndio ameanza usanii, ana pesa kidogo vizuri, saa anaona mama yeye anaweza at least mstiri, kwa sababu mama atachukua pesa tu kidogo. Kwa mama, tafadhali, tabia mbaya mkome, mwache hiyo tabia. Mtoto Lumuchele, watazamaji wamekusikia, wamekuelewa. Na kama uko na jambo lingine la ku advise vijana, kama kuna jambo lingine la ku advise vijana, tuambie.
Sasa ile kitu mimi ningependa kuwaambia vijana, vijana hii mambo mwache. Juu tumeona vijana wengi sana wamepotea, na kupotea kwa hii vijana, vijana wanaenda wanakutana na wamama, na hao wamama wanawaambia tutawapea magari, tutakuja tuwapea sijui shamba, tutawapea nini, na masponsa wanawachanganya na vitu yaani kuwa sponsor hivi.
Okay, like masponsor, si ndio? Yes.
Unapata mtoto sasa, kijana kona miaka 20 na amekataa kuoa, ameshapotelea kwa mama mzee, nyanya mzee mwenye ako na miaka 50 years.
Sawa mtoto Lumuchele, sawa, nimekuelewa. Na sasa umeongelea mambo na kuoa. Yeye mwenyewe hapa pata ujoa. So sijui mambo yako ya kuoa unapanga panga aje?
Mi nilikuwa nimepata demu mwingine msupu sana, na huyo demu anatoka kule Kakamega Chimoi, na huyo demu akaweza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mtoto Lumuchele, ujue hapo unatutanganya kidogo kwa sababu unatoka Kaburengu, unatoka Chimoi. Tena unatapata msichana kutoka Chimoi. Ama pale ni nini inaendelea?
Mimi natoka Kaburengu, lakini pati msichana anatoka Chimoi.
Ngoja mtoto Lumuchele, juu mimi nikiangalia YouTube yako channel unasema unatoka Chimoi, mahali panaita Kwambu. So sasa sijui hapo unatuambia nini?
Apostle hapo hivyo umenianika kidogo, lakini pati mi natoka Chimoi Kwambu pale Kwambu tu kwa shule hapo hivyo. Ukifika Chimoi Kwambu kwa shule, uliza mtoto Lumuchele anatoka wapi, utaweza kunipata pale. Na vijana tafadhali, hii tabia mwachane nayo.
Ngoja mtoto Lumuchele, unaruka story. Huyu msichana ambaye tuliona na yeye ukikuwa na yeye ulipiga na yeye picha Instagram, huyu msichana mrembo.
Ile yenye niliposti Facebook.
Ukapost Instagram, ukaweka Facebook, ukasema huyo ndio bea wako nataka kumuoa. Sisi tunataka tujue, hatuwezi nyemelea.
Amwezi nyemelea.
Hatuwezi nyemelea, watazamaji msinyemelee, acha tu atuambie anatoka wapi na wanajipanga panga lini na hii harusi itakuwa lini. Na hata sisi kama mafani wake, mimi kama mstiri wake tunafanya naye vitu YouTube pale. Tunaweza enda, naweza organize. Tunaweza organize tuende tuhudhurie harusi, tuone mtoto Lumuchele akivisha kipenzi chake pete.
Mi niko na demu na huyo demu anatoka kule Chimoi, na mi mwenyewe ni mkazi wa Kaburengu, na niliona siwezi kutana tu na mtoto wa mtu na tukutanie tu kwa njia na tuende tuoane, na nikaona ni vizuri sana nipikie watu ka sherehe kidogo, nipikie watu ka kitu, watu wakule kidogo wakifurahia harusi ya mtoto Lumuchele.
Mtoto Lumuchele, unataka kusema hiyo siku tutaserereka,
Hiyo siku mtaserereka kabisa.
tutakuwa na ngoma.
Tutakuwa na ngoma pia. Mi ni msanii, niko na ngoma zangu nimecheza pale YouTube, unaweza zipata pale YouTube. Sasa hizo ngoma ndio tutakuwa tukiwatumbuiza nazo.
Sasa tunataka tunasema mwezi wa pili. Ulisema mwezi?
Ni mwaka wa 2022 mwezi wa pili, na tutakuwa na wasanii kama Willy Paul, tutakuwa na wasanii kama Mbosso, na tutakuwa na wasanii kama Sami Mang'ara. Tutakuwa na wasanii wakubwa sana kwa hiyo harusi yangu.
Ngoja, ngoja. Mbona hujaita Gloria Muliro?
Kurore Muriro huyo ni msanii wa Kilio. Unajua watu tukianza kuita wasanii wa Kilio, watu wataanza kusema tu oh, walio wanajipendanga tu ati wenyewe kwa wenyewe.
Ngoja. Wewe ndio unaleta hapa hiyo maneno ya Kiluhya kwa sababu hata Cyrus Mwanda ako Kenya.
Sasa tutawakaribisha tu wote, tutawakaribisha Gloria Muliro na tukaribishe na Rose Muhando.
Pia tuko na Joseph Sisia, tutamkaribisha pale. Watazamaji wa News TV waweze kusherehekea poa sana na wafurahie kwa harusi ya mtoto Lumuchele.
Ngoja, ngoja mtoto Lumuchele, mjue nimesikia tu umetaja wakina Mbosso, wakina Willy Paul, wakina Rose Muhando, lakini hujataja Apostle.
Unajua lazima pia Apostle, we kama Apostle siwezi nikakusahau we, lazima pia ukue kwa harusi yangu, sitakusahau pia, nitakualika.
Asante asante sana. Huyu ni mtoto Lumuchele. Amejaribu kutuambia masaibu yake na ametuambia jinsi mikakati zake zipo na kufikia pale.
Na
Uko na cha kuongezea mtoto Lumuchele?
nilikuwa nataka kuambia mahari mimi nimemalizana kitambo na mambo ya kulipa mahari na imebakia tu msichana kutoka kwao na akuje kwangu. Sasa ile kitu yenye tumebakisha ni kufanya tu kasherehe, alafu kisha msichana atoke kwao akuje kwangu na tuanze maisha kati ya mimi na yeye, tuanze kusaidiana na yeye kwa raha na shida tu kule pamoja.
Ngoja mtoto Lumuchele. Umesema ushapeana mahari.
Mahari nimeshampeana kitambo.
Congratulations bro. Congratulations bro. Congratulations. Congratulations bro. Mimi hata mahari sijapeana, lakini mtazamaji usinichomee.
Watazamaji waweza wakakuchomea juu wanajua kitu kama mahari hiyo inataka kitu kama mtu unajipanga. Unajua mimi mtu kama mimi sijaanza kujipanga saa hii. Mimi ni mtu mwenye nilianza kujipanga kitambo.
Wewe mtoto Lumuchele, wewe wacha kusema, unataka kusema mimi nimeanza kujipanga. Wewe.
Najua sasa mtu kama wewe huwezi amkia tu ati, oh, kesho tunafanya harusi. Hapana. Lazima ujipange. Na kujipanga lazima ujipange.
Kwa sababu niko na watu wengi, si ndio?
Lazima utafute hata kama ni watu wa kuchangia ama ni sijui nini, kitu kama hiyo ndio kuja ufanye harusi.
Mtoto Lumuchele unanichomea tu, watu wanichangie. Sawa, barabara kabisa. Mtoto Lumuchele na mtoto Lumuchele.
Yeah.
Mtoto Lumuchele, kuna kitu nimejaribu kufikiria kama wasanii, juu wasanii inakuanga ngumu sana msanii kuoa msichana mmoja na akuwe naye aridhike, lakini wewe umekuja kwa kamera live, umekuja kwa News TV live, unasema ya kwamba unataka kumuoa huyo msichana na niko na hakika hata huyo mama mwenye ulikuwa na yeye hiyo video ikitrend, niko na hakika kuna wasichana wengine walikuwa wanasoma na wao kule shuleni. Sasa niwaambia wasichana wengine, unawaambia nini?
Wale wasichana unajua ningependa kuwaambia wasichana sasa, mtoto Lumuchele akipata mtu itabidi wajipange juu hao wamekuwa ni watu wa kunichezea tu, si watu wenye wako serious. Unajua unaweza kuwa na watu wengi, lakini kati ya hao watu kuna tu mule mmoja mwenye anaweza angalia huyu tabia zake na zangu zinaweza endana, huyu si mtu wa tabia poa na
Ngoja mtoto Lumuchele. Mtoto Lumuchele, sasa huyu msichana ambao unataka kuoa, as in relationship yako wewe na yeye mmechumbiana kwa muda, mmechumbiana kwa muda kani, kama mwaka, miaka ama mwezi ama sijui.
zinaendana. Sasa hapo hivyo Apostle, huyo msichana tuliweza kukutana na yeye kitambo sana na tumechumbiana na yeye kutokea kitambo sana, na kisha tukaangalia, unajua huwezi tu
Okay, kitambo ni miaka ngapi hivi?
miaka kama 3 hivi, na huyo msichana tu venye tulikuwa na yeye tukaangaliana tabia zake na zangu, hizo tabia zinaendana na si tabia mbaya sana. Kisha ni mtu mwenye ameokoka na pia yeye ni mtu mwenye anajua Mungu sana. Jumapili ikifika huwa namuona akienda kanisani, na pia ndiye aliweza kunikomboa mimi kama mtoto Lumuchele, aliweza kuniambia we, hii mambo yenye unafanya ni mbaya, twende kanisani ndio tuweze kumjua Mungu.
Okay.
Na
Okay, so tuseme ndiye alijaribu
yeye ndiye amenikomboa, yeye ndiye amenikomboa kwa mambo mabaya, lakini mimi
yeye ndiye alijaribu kukunini asini amejaribu kuconvert
amejaribu kuniconvert akaniingiza akanipeleka kwa kanisa.
kutoka kwa dunia akakupeleka kwa kanisa. Ah, she's a good lady. Yes.
Amefanya pia mimi nimeweza kujua hapa duniani kuna Mungu.
Hiyo ni mwanamke mzuri.
Unajua bila Mungu kila kitu haiwezi ikafanyika.
Ni kweli.
Sasa unajua kile kitu yenye iliweza kufanyika kule Kapurengo, hata ingekuwa ati si ati Mungu ako hapa hivi duniani, hiyo kitu najua ungeniua, hiyo kitu ningeuawa.
Ni kweli. Ni kweli. So hapa ni mtoto Lumuchele venye ameongea mambo yake tumesikia. Na mtoto Lumuchele, kuna swali ambapo ningependa kukuuliza. Kuna hii wasanii, nasikia wasanii, msanii as like venye ukianza kuomoka, uanze kushika pesa na sijui unaweza aje, kwa sababu inakuanga ngumu sana msanii kukuja kinakaupaka na asema ya kwamba anaoa, kwa sababu kuna mambo mengi inakumbanga wasanii. Mostly watu husema wasanii hawaoi, msanii akipata mwanamke tu ni kumchezea.
So kwa watu kama hao, mtoto Lumuchele unawaambia namna gani? Wanaosema ya kwamba msanii hawezi oa, msanii hawezi kaa na bibi, msanii hana pesa.
Ile kitu yenye ningependa kuwaambia, unajua sasa kuna watu wengine wanaingia kwa usanii, lakini hao watu wanaingia kwa usanii na kwa raha zao, unaona. Hasa wakishaingia kwa usanii na kwa raha zao, sasa hata
Okay, yani unamaanisha hawana ile passion ya kufanya usanii.
hawana ile passion ya kufanya usanii. Sasa unajua tena mambo ya usanii, usanii natakanga ule mtu mwenye unafikiria chenye wanaimba. Unajua watoto, kuna tu watoto wanaimba, lakini hao watoto wakianza kuimba kitu kama wimbo, huwa wanaimba tabia mbaya, wanaimba na unajua kukua mtu kama
Okay. Kuna mahali uliquote kitu Gengetone. Hii Gengetone unaweza tueleza nini msanii?
kitu kama Gengetone, watu wa Gengetone ni tabia mbaya. Watu wanaimbanga Gengetone lakini wanaimba kwa tabia mbaya. Lakini kama unaweza imba kitu kama Gengetone na uimbe tu tabia mzuri, hapo hivyo mimi naweza kushukuru sana. Na kuimba tabia mbaya, unajua sasa inafaa uimbe ngoma yenye kila mtu anaweza kusikia. Unaweza sikiza hiyo ngoma ukiwa na baba yako ama mama yako ama nyanya yako, lakini sasa tunaweka ngoma na hiyo ngoma ati ukishaeka tunaepa penye mama yako hapo, unaenda na kujifungia kwa room ndio unasikiza hiyo wimbo.
Yes. Kweli. Sawa, mtoto Lumuchele, hapo nimekupata na nimekuelewa.
Sasa hivi
Na mtoto Lumuchele, mimi nataka kuuliza swali ni kama sasa saa hii kwa pale YouTube uko na subscribers wangapi?
pale YouTube mimi niko na subscribers kama 128 subscribers.
Yes.
Na naambia mashabiki kama mnaweza ingia pale YouTube, msubscribe kwa YouTube ya Mtoto Lumuchele, mtanipata pale. Nimefanya mambo mingi sana kwa YouTube, nimefanya comedy, nimekuja nikatangaza movies za DJ Afro kwa Kiluhya, nimekuja nikatangaza movies za DJ Afro kwa Kiswahili, kisha nimekuja nikakuwa kitu kama DJ Blaze Kiti, nimekuja nikafanya yani comedy mingi sana pale YouTube channel. Na video zenye niko nazo kwa YouTube ni video 155, lakini nitaongezea zingine zitakuwa video mingi sana pale YouTube channel. Nataka sifike 500 ndio niweze kutafuta promotion ya YouTube, nianze kulipa pesa kwa nini kwa YouTube.
So unataka kusema mtoto Lumuchele ukipata platform as like ukipatana na watu kama hawa wakina Victor, wakina TJ Shidi, unaweza kuwa uko pale pazuri, wakina huyu jamaa anaitwa nani?
Wakina DJ Shit. Yeah.
Churchill.
Hata Churchill akikuja kuchukua story yangu naweza furahia sana juu Churchill akikuja kuchukua story zangu ataweza kufanya nijulikana sana hapa Kenya na niweze kujulikana ulimwengu yote, na nashukuru kama naweza patikana na mtu mwenye anaitwa DJ Shiti, ule Mluhya wetu, tuweze kufanya naye collab ama tuweze kufanya collab na mtu kama Vicky hapo hivyo tena naweza furahi sana.
Sawa. Tujiimagine sasa tuko na DJ Shiti. DJ Shiti anaweza kuwa hapa nyuma yetu. Mwambie DJ Shiti kitu.
DJ Shiti, mimi ile kitu ningependa kukuambia DJ Shiti, mi nimeonanga, mi ni fan wako na naonanga zile vitu unafanya kwa YouTube ni vitu zingine moto sana, ni vitu zingine kali sana, na naweza furahia sana ukikuja tufanye na wewe collab.
Na kuna huyu kijana yetu anaitwa Kunguri Comedy.
Anaitwa na
Huyu Kunguri Comedy ni tena ni Mluhya.
ni Mluhya.
Na huyu Kunguri Comedy naye kwa sababu tunaweza kuwa kwa hapa, unaweza mwambia nini Kunguri?
Kunguri, ile vitu ningependa kukuambia Kunguri. Pia mimi ni comedian na niko na comedy zangu pale YouTube. Ile kitu unaweza fanya Kunguri, unaweza ingia kwa YouTube channel yangu subscribe na uanze kuchukua video zangu ukinipea promotion pale YouTube na uanze kutumia nini clips zangu kwa zile vitu zenye wangu nafanya hizo. Hizo vitu huwa zinanipendeza sana. Wakati niko kwa kazi na naona ni kama niko busy huwa na rest download na kisha nikishamaliza kazi nitakuja nikae chini baadaye nianze kutazama mdogo mdogo nikicheka tu peke yangu. Unajua zile vitu za Kunguri huwa zinafurahisha sana.
Sasa zinafurahisha sana, si ndio?
Hizo vitu zinafurahisha sana.
Yes. Sawa, so huyu ni mtoto Lumuchele. Tumekuwa na yeye kwa mahojiano kidogo kwa sababu ya hiyo video ile trend na ametueleza ambapo tumeelewa. Na vijana mkuwe kama mtoto Lumuchele, ukifanya kitu ukiitwa Kuuchiwa kuja, kwa sababu sisi hatuwezi elewa. Watu wanaweza ongea maneno mengi, wakuongelea mambo mengi, waseme umefanya nini, kumbe zingine ni uongo. Kwa sababu sasa tumethibitisha kwamba huyu mama mwenyewe alisisitiza Lumuchele akuwe na yeye, na kwa sasa Lumuchele ali reform. Hata huyu msichana mwenye anataka kumuoa, hiyo mambo yenye alikuwa anafanya pale awali afanye tena, imeisha. So watazamaji, Lumuchele, uko na kitu ya kusema ya mwisho? Malizia tafadhali.
Unajua Apostle, sahizi mimi ni pastor, huwa na hubiri kwa kanisa ya Dubai, na
Oh, oh, kwani sasa tuko na mchungaji hapa?
mi ni pastor sahizi, so maana nimetembea.
Ndio maana nimeona umetembea na Biblia.
Unajua hii ni vigumu sana upate kijana kama mimi anatembea na Biblia, isipokuwa tu apostle peke yake.
Ni ukweli walai, ni ukweli.
Mi ni apostle na nahubiri.
Tena wewe ni apostle. Sasa unanipiga kombe ama?
Hapana, siwezi nikakupiga kombe, lakini unajua hata jina la Mungu ni moja tu, hakuna, ni moja tu.
Eh. Oh, sasa tunaweza kuwa apostle senior na apostle junior.
Apostle Senior na Apostle Junior. Sasa mimi niko kwa kanisa pale nini, kanisa ya Dubai, na niko na washiriki kama 20 hivi ndio nimeanza anza. Nimejenga kanisa pale Chimoi Kwambu. Ukifika pale Chimoi Kwambu tafuta kwa kina mtoto Lumuchele ndio wapi, utakuja kunipata tu pale. Tuko na kanisa ya Dubai pale, ukiteremka kwa hiyo mteremko ya Kwambu utaweza kunipata tu live na tutaweza kuongea maneno mawili matatu. Hata pia mimi kama kuna vijana mnaweza kuja pale mkajiunga na sisi tukaanza kukula neno la Mungu pamoja, tena naweza furahia sana.
Asante sana. Mtoto mjana amesema kuna kula neno la Mungu pale African Divine Church. Karibuni sana watazamaji, na wakaribisha na wakaribisha na wakaribisha.
Na mtazamaji, wacha kwanza, wacha nisalamie wawili watatu.
Ulikuwa unasema? Yes.
Nasalamia yule mtu anaitwa Isaac Ainda akiwa anatoka kwa familia ya Wevamba. Na tena nasalamia ule mtu anaitwa Jafret Mtonyi pale Chimoi Kwambu. Nasalamia ule mtu anaitwa Pius Mtonyi. Na pia nasalamia ule mtu anaitwa Isaya Wanyama. Na nasalamia jamaa mwenye anaitwa Chief Lukoruto, pia namsalamia, na ni beshte yangu sana. Hao wenye nimesalamia ni mabeshte zangu sana. Tulikuwa tukifanya mambo mabaya mabaya nao, lakini mimi nikareform nikaweza kurudi kwa neno la Mungu kidogo, lakini nashukuru Mungu akinisaidia. Pia mimi nitakuja kuinua hawa vijana na niweze pia kuwakomboa, niwarudishe kwa neno la Mungu. Ni hivyo tu.
Asante sana. Wewe ni mtoto Lumuchele. Ameambia vijana wenye alikuwa na wao iseme reform. Na vijana tafadhali msikuwe wachoyo, enda YouTube. Tafuta Mtoto Lumuchele.
Lumuchele.
Mtoto Lumuchele.
Lumuchele. Subscribe.
Mpe subscribe yako, subscribe, tap, share, tap, comment.
Na ile kitu ingine ningependa kuambia, mkienda pale YouTube tafuta Ruben mtoto, tafuta mtoto Lumuchele. Na kitu ingine tena unaweza tafuta Apostle Wiki pale YouTube na usubscribe na ulike my YouTube channel yake, na tutashukuru sana.
Asante sana watazamaji. Shukran. Hatuna la ziada. Muwe na weekend njema. Mungu awajalie jalali zake. Tutaonana tena. Asanteni.
Wala
Randula. Nokhorenje omanyire njeri balakhwira. Nonsense. Nonsense. Rusia. Niliwezi khupakho. Suta, suta. Sian.
Oichile nomanyire ori una tena kocha. Muyire seye kumetiyira sa muketi.
Yakhakaluka sikulu mwana mani.
Mwana wewe.
Mwana wenyu nyala khukhola mwana wewe.
Namakhuwatsa khuri mwifi. Khuwatsa khuri mwifi.
Tawe.
Khubana khuri mwifi. Olabomola muliango kwa bene rula wene lola uno.
Mwifi. Omwifi.
Nansachira
Wala runa mani.
Hapana.
Mwana kwa nango.
Hapana mama.
Ha?
Tawe. Nokuyokoza.
Sikiza hiyo kwa ndi shida. Sasa kujifanya wewe ready.
Tunataka uende.
Mimi nikutupia wewe ready.
Na tunataka uende hivi. Ona akubali apitie tu kwa gate.
Pitia huku tuende.
Huku kwa mai ukienda kutuita we ni mwizi.
Tuende.
Sotewe.
Nataka mbirino mama.
Ta mahindi ta.
Mbirino.
Mahindi wa mwifi. Kola khulanga khuri mwifi.
Mwira bakoko manyi.
Namakhulanga ndiema khuri wibira mahindi lola uno. Niita ndiema sayu maiba.